Viongozi na wadau mbalimbali wa mashirika yasiyo ya kiserikali wamepata elimu ya kodi hususani sheria za kodi zinazohusu uendeshaji NGOs. Semina hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusufu Mwenda aliyoyatoa wakati wa kikao chake na wafanyabiashara wa mkoa wa Singida hivi karibuni. Semina hiyo imehusisha elimu ya kodi ya namna ya kuwasilisha ritani za kodi katika mfumo wa TRA na uzingatiaji wa sheria za kodi zinazohusu uendeshaji wa NGOs. Akifungua semina hiyo, msajili msaidizi wa NGOs mkoani Singida, Patrick Kasango, ameishukuru TRA kwa kuwa na utaratibu mzuri wa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya walipa kodi ikiwemo la mashirika yasiyo ya kiserikali, na hivyo amewahimiza viongozi wa NGOs kuzingatia elimu ya kodi watakayoipata na kulipa kodi bila shuruti. Naye meneja wa elimu kwa mlipa kodi CPA Paul Walalaze amesema TRA itaendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo ya wafanyabiashara na watoa kodi huduma ambao wanawajibika kulipa kodi kwa mujibu wa sheria.
Kitu cha kwanza, mnakumbuka wakati tunasalimiana siku ile ya mkutano, ilikuwa ni juu pale, nikawaambia kwamba tusalimiane kwa salamu ya ngapi? Mtanikumbuka hapo. Tukapeana tano kwa wale ambao walikuwepo. Kaambia tupeane tano. Wengine wakanuna, alipoambia tupeane tano, wakakumbuka timu yao moja ilishafungwa ngapi? Tano. Nikaambia sina maana hiyo. Na kati hivyo vitu vitano ambavyo nilikuwa namaanisha, cha kwanza ni usajili. Usajili maana yake kama ni NGO lazima iwe na nini? Na namba utambulisho wa mlipa kodi. Cha pili ni nini? Ni makadirio na uwasilishaji wa ritani. Naamini kwamba swali lako limebase kwenye hicho cha ngapi? Cha pili. Cha tatu ni nini? Ni malipo. Cha nne ni malipo ya kodi kwa wakati. Cha nne ni utunzaji wa kumbukumbu za biashara yako. Maana yake ikisema kwamba hata kama ni NGO utakuwa na nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba unatunza kumbukumbu za shughuli yako. Mheshimiwa amesema hapa kuhusu kuna kauli wasema ukiuza toa na ukinunua dai. Utasema mimi ni NGO na hizo nahusikeje? Unahusika kwa njia moja au nyingine. Hiyo ya pili ukinunua. Naamini kwamba NGO inafanya manunuzi, sio hivyo? Ukienda kununua kule usisahau kuweka namba yako ya utambulisho ya mlipa kodi. Na ya mwisho ile ya tano ni matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za EFD. Sasa yote haya tunayazungushia na jambo moja la sita ambalo tumeliongeza pale, ambao sema ni mawasiliano na mahusiano kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na wewe mlipa kodi.